Yes, karibu sana mtaani kwetu na hii ni Balabala TV ambayo inahakikisha unakuwa karibu na update zote ambazo zinakuwa zinatokea kutoka hapa ardhi ya nyumbani, ardhi ya Tanzania ikiwa imechafukwa kutokana na yale yanayokuwa gumzo yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, huku hamasa ikiendelea kuwa kubwa, vyama pinzani vikipinga uchaguzi hasa Chadema kupitia makamu mwenyekiti John Heche, lakini pia huku hata wale waliokuwa CCM kama Gwajima na Humphrey Polepole wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameibua na kuleta hoja zile ambazo zinadhihirisha kabisa ukweli wa kile kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kinachoongozwa na Rais wa Jamhuri, Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa masaa yaliyopita hivi karibuni Heche ameweza kuandika kwamba jana asubuhi alitembelewa na vijana kutoka kwenye kijiwe cha bodaboda jirani na nyumbani kwake, ambapo anasema waliongea mambo mengi ya nchi hii ya Tanzania na amefurahi pia kuona jinsi ambavyo wanafuatilia na kujua mambo yanayohusu nchi yao. Yes, wako informed na wanajua utapeli na wizi mkubwa wa serikali ya CCM. Na kwa kumalizia aliweza kusema kuwa wamejiunga na chama na kulipia kadi kwao, wako tayari kwa ajili ya mabadiliko. Kwa maana hiyo bodaboda hao wengi waliokusanyika nyumbani kwake wamekubali kubadilisha kutokana na wanachama waliokuwa nao awali. Hivi sasa wamechukua kadi za Chadema na amesema wapo tayari kwa ajili ya mabadiliko. Wapo tayari kwa namna gani aliyomaanisha? Je, uchaguzi mkuu wa Oktoba utafanyika? Kwani maandamano haya si hapo tu mikoa ambayo amekuwa akizungumza, ni maeneo mengi yameonekana kupinga juu ya kile ambacho kinaendelea huko, pia gumzo likiwa kubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kutuandikia komenti yako kupitia hiki ambacho umeweza kukiona kile kinachoendelea hivi sasa, hali iliyopo nchini, na pia usisahau kulike na kushare video hii. Kikubwa usisahau kusubscribe Balabala TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali tunazotoa kwa wakati, ikiwa ni latestupdates kwa maana ya habari za hivi punde. Mimi ni Donald Balabala.